Asante sana, asante sana mwana IBM Channel, mwana MBM Channel, mwana ukuu wa Mwafrika, historia ya dunia na wababe wa kivita. Naam, kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson Mwakilembe, lakini ndugu yangu nawe labda ungejitambulisha bwana.
Ndio. Mimi naitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasya.
Ehe.
Karibu Mwakilembe.
Asante sana, mimi ninakushukuru bwana, maana tunaangalia kwanza nchi ya Kenya imepata rais mteule, anasubiri kuapishwa tu, ndugu William Ruto. Na mimi napenda kumuita huu ni mwamba ulioweza kupigana kweli kweli mpaka kuweza kutoboa kuwa rais, kwa sababu tunakumbuka na haya mambo yote tumekuwa tukiyachambua hapa, ingawa watu wapinzani na wao wamekuwa ni wengi wengi, nadhani unajua hiyo ni kawaida tu. Kwa hiyo sisi haitusumbui, kwa sababu mtu mwingine anaweza kaanza kukutukana, hujui kitu, we mjinga, mpumbavu, we. Lakini matokeo yake ndo haya tulikuwa tunayaongea bwana, ndugu yangu Mpoki Buya, kuhusiana na kuwa Kenya pale rais ni nani?
Ndio.
William Ruto. Lakini William Ruto tunaona ameweza kupambana na mzee wa miaka mingi kwenye masuala ya siasa ambaye amegombea, hii ni mara yake ya tano. Hapa tunamuongelea Raila Amolo Odinga ambaye amekuwa ni mpinzani miaka yote, lakini kitu cha ajabu kilichowashangaza watu wengi ni pale ambapo tena Uhuru Kenyatta ambaye ni rais wa Kenya, kwa sababu mpaka sasa hivi bado ni rais mpaka atakapoapishwa mteule huyu William Ruto. Lakini kilichowashangaza wengi, Uhuru Kenyatta naye akamgeuka mwenzake akaenda kumuunga mkono mpinzani. Hicho kidogo na chenyewe ikawa. Sasa nimeona hapa leo tujaribu kuongelea katika ushindi wa huyu William Ruto. Kwanza wewe kama wewe unaonaje hili swala na Kenya kama Kenya? Je, tuitazamie katika picha gani? Kenya kama Kenya tuitazamie katika mlengo upi baada ya kushinda huyu mwamba ambaye ni William Ruto?
Mimi Mwakilembe, kwanza tuseme kwamba watu wana majonzi. Watu wana majonzi kwa sababu huyu mzee wetu huyu amepigana vita vingi sana, amepigana vita vingi sana.
Ambaye ni Yes.
Mzee Amolo Raila Odinga amepigana vita vingi sana kwa kiasi kwamba hatukutegemea kwamba huenda safari hii basi hata angalau basi wangemtendea haki kidogo, basi hata angeongoza hata kwa muhula mmoja miaka 5, basi hata naye angeenda kupumzika kwa wajukuu wake, kwamba tuseme ametimiza ama amekamilisha kile ambacho amekuwa akikipigania kwa muda mrefu.
Ehe. Ehe. Ndio.
Na kwa kweli Mwakilembe, katika siasa za Afrika Mashariki ama za Afrika kwa jumla ama duniani kote, unapomzungumzia mzee Raila Odinga, unamzungumzia mtu ambaye amekuwa akipigania demokrasia ya Kenya kwa kipindi cha miaka 25 anapambana tangu miaka ya 67 mpaka hivi ninavyoongea, kipindi cha miaka 25 Raila Amolo Odinga amekuwa akipambana vikali sana na serikali zote za kidhalimu ambazo zimekuwa zikipita Kenya, sababu yeye amekuwa ni mtetezi namba moja.
Yes.
Amekuwa ni kinara, amekuwa ni dira na ni matumaini kwa Wakenya wengi kwa kipindi kirefu. Ndio ile kauli inasema kwamba hajashinda uchaguzi lakini ameshinda mioyoni mwetu. Kwa hiyo katika nafsi zetu sisi wa Tanzania na watu wote ambao wapenda demokrasia ya kweli, kwa sababu Odinga tusimhesabu leo, Odinga tusimwangalie leo, tunamwangalia Odinga ambaye ameanza kukemea maovu miaka isiyopungua 25 iliyopita, ndio tunamwangalia Odinga wa namna hiyo.
Ndio.
Odinga ambaye amekuwa ni mstari wa mbele kabisa katika kusimamia haki nchini Kenya. Kwa hiyo ameshindwa uchaguzi nchini Kenya, labda pengine kwa dhuluma ama pengine kwa mambo, kwa sababu siasa ni mchezo mchafu, lakini kwa kuwa ameshinda uchaguzi Kenya, ila ameshinda katika mioyo ya wafuasi wake.
Mchezo mchafu, yes.
Katika mioyo ya wafuasi wake Odinga atabaki kuwa kinara, atabaki atakuwa rais ambaye yupo ndani ya mioyo ya watu. Lakini je, ndoto za Kenya zinaelekea wapi? Niseme kwamba Kuna ambao walisema kwamba ni kweli Uhuru Kenyatta huenda amemgeuka ndugu yake. Uhuru Kenyatta huenda mwishoni kaamua kumgeuka kumgeuka mzee Odinga, kwamba huenda alikuwa na mpamba tu, alikuwa na mpamba pamba huku nje na mpamba mzee, tuko pamoja, anamtia moyo, lakini kumbe nyuma pazia alikuwa anamdanganya ama kumpoteza.
Ndio.
Na ndio maana mwisho wa siku imefikia hatua mzee wetu ameshindwa kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu nchini Kenya ambao amegombania kwa kipindi cha miaka isiyopungua 25. Ameshindwa kinyang'anyiro hicho na kijana mdogo tu ambaye ameingia kwenye siasa akiwa na miaka karibia 31. Kijana mdogo ambaye inaonekana kwamba amehaswa, anaitwa hasa kwa sababu amekulia maisha ya shida, ametembea peku kwenda shuleni, ametembea peku, hana madaftari, amekuwa katika maisha ya kuungaunga, maisha ya kuungaunga, maisha ya kimaskini, kwa sababu William Ruto ni mtoto wa maskini, hajatoka katika zile koo za mataita, za matajiri, za mataikuni wa Kenya. Ndio maana anaitwa hustler, anaitwa hustler kwa sababu amehaswa mwenyewe, akasimama akawa mbunge akiwa na miaka isiyopungua 31 huko nchini Kenya. Lakini hoja yangu mimi ni kwamba sioni, naona mabadiliko kiasi kwamba sio makubwa sana, naona mabadiliko madogo sana hapo nchini Kenya, kwa sababu huyu ambaye leo ameingia madarakani, kuna ambao wanamuona kama ni mafia, kama ni mtu ambaye hawezi kuiongoza Kenya, lakini mimi namuona kama ni mwana mabadiliko, ni kiongozi ambaye anapenda mabadiliko.
Ndio.
Kwa Wakenya wategemee mabadiliko makubwa mno, na katika mabadiliko haya huenda kukawa na maumivu makubwa mno, kwa sababu William Ruto anaenda kuanza moja, anaenda kuanza moja, anaenda kufagia fagia kufagia fagia makando kando yote ambayo amekuwa akiyakemea, anaenda kuanza moja. Sasa hata kuanza moja huko, maana ni kwamba kuna watu wengi sana wataumia, na ikumbuke Kenya ni moja ya nchi ambayo inaongozwa kwa kuwa na rushwa.
Ndio.
Changamoto kubwa ya Kenya ni rushwa.
Na unadhani kuwa William Ruto ataweza kukabiliana na changamoto ya rushwa ili hali na yeye alikuwa ni ndani ya serikali?
Hapana, kwa sababu nikwambia wazi kwamba ni ngumu sana kwa William Ruto kupambana ama kumaliza rushwa, kwa sababu hata watu waliokuwa wanamuongoza, watu ambao walikuwa wanamuunga mkono, watu ambao walikuwa yuko nao kwenye uchaguzi, wengi wao walikuwa ni wala rushwa. Na katika chama chake amepoteza wafuasi wengi sana, magavana wengi sana, maseneta wengi sana wamepigwa chini na chama cha Raila Odinga.
Okay.
Kwa hiyo katika uchaguzi huu kwa nchini Kenya, kwa Kenya jinsi ilivyo vile, ni ngumu sana kwa taifa la Kenya kufanya kumaliza swala. Kwa hiyo wao wenyewe viongozi wenyewe wa juu hao kina Ruto hao ndio waendekeza rushwa, ndio wala rushwa wakubwa ni hao hao tu, Mwakirebe, wala mtu mwingine, kwa sababu rushwa Kenya inaliwa na wanasiasa.
Ni kweli.
Katika watu wenye pesa nchini Kenya ni wanasiasa, wana pesa mno. Wanasiasa wana pesa, alafu then wafanyabiashara. Ndio Kenya jinsi ilivyo. Sasa hata wanasiasa wengi nchini Kenya ndio wana rushwa kubwa. Ndio maana hata Patrice Otieno Lumumba alivyoanzisha ile anti-corruption miaka 2010, waliipinga vikali, wakaifutilia mbali. Sasa kama waliokuweka madarakani, waliokuingiza madarakani wana rushwa, wote utaacha kuwa mna rushwa. Kwa hawezi imaliza rushwa. Kenya ndio nchi ambayo inaongoza kwa rushwa Afrika Mashariki.
Ndio.
Wanaongoza Kenya. Sasa hilo swala sitegemee kama litakuwepo, na akifanya hivyo maana ni kwamba yeye hatakuwa na muda mrefu sana madarakani. Hatakuwa na muda mrefu sana madarakani, kwa sababu Kenya wanapenda rushwa. Kwa hiyo moja changamoto kubwa, lakini kingine ni kwamba Kenya ni nchi ambayo ina ukabila mwingi sana.
Sawa.
Japo yeye ametoka kwenye makabila madogo madogo nchini Kenya, kama sikosei ni makabila ya Kalenjin, makabila madogo madogo sana zaidi ya 6-7 ndio ametoka huko. Lakini pia Kenya ni nchi ambayo ina ukabila mwingi mno mpaka sasa. Kwa moja ya changamoto nyingine nchini Kenya ni swala zima la ukabila ambalo limekuwa ni sugu kwa kipindi kirefu. Hii ni changamoto ambayo imewakumba viongozi wote waliopita na hawa na Uhuru Kenyatta na hata yeye mwenyewe.
Kirefu.
Yeye mwenyewe ni mhanga.
Mhm.
Ni muhanga mkubwa, isipokuwa miaka karibuni amejisafisha.
Okay.
Na kwa sababu ingawa ni mtu mwingine, William Ruto alikuwa kutuhumiwa na machafuko na mauaji ya watu wasiopungua 1,200 nchini Kenya mwaka 2007.
Mm.
Yeye na Uhuru Kenyatta.
Ndio, nakumbuka The Hague, yes.
Ile kesi ikaenda mpaka The Hague, ikaenda wakapiga
Aha.
ikaisha, lakini bado ni muhanga. Kwa ana kazi kubwa ya kujisafisha, ana kazi kubwa ya kutuonyesha kwamba yeye sio mafia, ana kazi kubwa ya kwamba yeye ni hasa ametoka mtaani, sasa akawasaidia watu wa chini, kwa sababu Kenya kuna umaskini mkubwa.
Mhm.
Mwakilembe, nikwambia kitu kimoja, maskini wa Kenya ni maskini haswa.
Eh, ni kweli.
Maskini wa Kenya ni tofauti na maskini wa Tanzania.
Ndio.
Maskini wa Kenya hana ndugu,
Mhm.
hana kijijini kwao, hana nguo za kula, hana sehemu ya kulala, hana nguo, hana simu, hana chochote.
Mhm. Mhm.
Mwakilembe, Afrika hii kuna kambi mbili tu duniani za maskini wengi.
Mm.
Kwa Afrika hii ziko mbili, kambi moja kubwa ambayo ni maskini wengi wamejaa sehemu moja kwa Afrika Kusini.
Mhm.
Kambi nyingine kubwa ya pili ya maskini wengi ipo nchini Kenya.
Mm.
Asilimia karibia 38 ya Wakenya wengi ni maskini, Mwakilembe.
Mm. Mm.
Tanzania ni asilimia tu 25 peke yake ndio maskini, japo sasa hivi itakuwa imeongezeka mpaka 27 sababu ya COVID-19, sababu ya nini?
Mhm. Mm.
Sababu ya vita ambavyo vinaendelea sasa hivi duniani huko.
Yeah.
Kwa ana changamoto kubwa sana ya kumaliza swala zima la umaskini, swala zima la ukabila.
Mhm.
Ana changamoto kubwa sana ya kumaliza swala zima la usalama wa wananchi wa Kenya, wako salama.
Mhm.
Kwa hizo ni changamoto ambazo anakumbana nazo, anatakiwa azimalize.
Mhm.
Itakumbukwa Kenya imeingia katika mgogoro na Al-Shabaab
Ndio.
kwa kipindi kirefu sasa, mwaka karibia sasa hivi wa 10.
Ndio.
Utakumbuka milipuko, watu kujitoa muhanga, mauaji tumeshuhudia katika kipindi chote cha Uhuru Kenyatta, chote.
Mhm.
Sasa ana changamoto hiyo pia kubwa ya kumaliza swala zima la ugaidi, swala zima la ulinzi na usalama nchini Kenya.
Mhm. Sawa sawa.
Changamoto nyingine, Mwakilembe, ya mwisho kama hujaniuliza swali,
Eh, sawa.
ni kwamba huyu ndugu yetu pia ana changamoto kubwa ya kumaliza swala zima la njaa kaskazini mwa Kenya.
Mm. Mm.
Na kama kweli ni kiongozi madhubuti imara ambaye amewaahidi wa Kenya kwamba yuko tayari kujitolea kama anavyojiita hustler, aifanye Kenya iwe Kenya kweli, iwe Kenya ya watu wote, iwe Kenya ya wanyonge, isiwe Kenya ya ovyo ovyo, isiwe Kenya ya michongo ambayo kila siku ni majanga, kila siku ni majanga.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Ataweza?
Mhm.
Sasa je, mfupa uliomshinda fisi atauweza? Kwa sababu kubwa ni hiyo ambayo anaweza, lakini kingine kikubwa, Mwakilembe,
Ah. Mhm.
bado huyo hajawa rais,
Ni mteule.
bado hajawa rais, bado hajaapishwa,
Eh. Mhm.
bado kuna vurugu mechi, bado kesi mahakamani, bado kuna vipingamizi, bado moja ya kamati ile bodi ya tume huru pale juu,
Ndio. Mm. Mhm.
wanne wamejiondoa leo,
Mm.
wamesema wao, kumbuka wako bodi ya IEBC wao hawa watu
Mhm.
ndio wao walikuwa wamesimamia uchaguzi wa kuhesabu kura mwanzo mwisho. Hawa watu
Yeah.
wamejitoa kutoka kwamba wao matokeo yatakayotangazwa leo na mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi nchini Kenya,
Mhm. Mm.
si ndio?
Eh.
Wao matokeo hayawahusu, wamejitoa,
Hawajaridhishwa.
hawajaridhisha. Na wao kumbuka, hao wapo pale kwenye bodi, wamejitoa na wamesema ushahidi wanao wa kutosha na wataenda mahakamani.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo bado ngoma mbichi.
Mm.
Raila Odinga sio mtu mwepesi.
Ndio.
Raila Odinga ndio huyo ambaye alimsumbua sana Uhuru Kenyatta.
Kweli.
Raila Odinga ndio amefundisha adabu, kawafundisha adabu viongozi wa Kenya wote, kawafundisha adabu.
Eh. Eh.
Huyu ndio mzee wa kunyoosha, sio mwepesi.
Eh.
Kama unavyo, sio mwepesi hata kidogo. Sasa atafundisha adabu, atafundisha adabu huyu Ruto, atafundishwa adabu kama alivyonyoosha Uhuru katika uongozi wake.
Mhm. Mhm. Sawa.
Kwa Odinga sio mtu ambaye usifikirie mzee amekata tamaa, usifikirie yule ameacha.
Eh.
Hapana, bado Kenya ni ya moto mpaka pale tutakapofika kufikia mwafaka kwamba tuijenge Kenya, washikane mikono kama ilivyofanya Uhuru Kenyatta, akaona ni bora nishike nimalize na huyu mzee. Kwa hiyo Mwakilembe, sio kama kuna swali lingine hapo kwako.
Swali lingine la mwisho kabisa kwa sababu ya muda. Sawa, tumeona upande wa Ruto. Je, ukigeuza upande wa Raila Odinga mfano ndo angekuwa ametangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi wa Kenya kuwa yeye ndiyo mshindi wa urais, unadhani mabadiliko ya Kenya yangekuwa namna gani? Kwa sababu ninakumbuka ilikuwa ni mwaka walifanya uchaguzi mwaka 2017 kama sikosei. 2017 kwenye zile t-shirt za nini, kwa sababu Odinga yeye alikuwa anasema kuwa anataka Kenya sio mbaya, Kenya ni nzuri, lakini Kenya imeharibiwa na wanasiasa kama ulivyokuwa unachambua hapa kuhusiana na wanasiasa, namna walivyo ni wala rushwa, wananuka rushwa wanasiasa.
Ndio.
Kwa hiyo Raila Odinga akaingia na ile sera ya Magufuli ile ya kufungua mahakama ya mafisadi, na ndio maana kwenye ule uchaguzi tunaona kwenye kampeni tisheti za chama hiki ambacho Raila Odinga alikuwa anagombea kwacho kilikuwa mbele kuna picha ya Raila Odinga, nyuma kuna picha ya Magufuli, yaani wakisema kuwa tutafuata sera za Magufuli. Sasa swali, kwa namna unavyomfahamu Raila Odinga, mfano yeye ndo angekuwa ametangazwa kuwa mpaka sasa Tume Huru ya Uchaguzi imemtangaza yeye kuwa ndio mshindi wa urais, je, Kenya ingepata mabadiliko gani?
Mwanzoni katika uchambuzi wangu, japo watu mpoki na nini, nilishawaambia na mimi kushinda kwa Ruto nilishatabiria hili na nilishaongea mwanzo kabisa, lakini ni kwamba huyu mzee anaifahamu Kenya,
Ndio. Sawa.
anaifahamu Kenya kuliko William Ruto.
Ndio.
Ruto ni first timer, ni mwanasiasa mpya tu, mgeni sana katika kugombania nafasi hizo kubwa.
Ehe. Sawa.
Ana miaka isiyopungua 54, 55. Kwa hiyo sio mtu ambaye anazifahamu sana na amepanda kwa kubeba bebwa kama anavyosema ni hasa hasa, yes, kubeba bebwa na Uhuru Kenyatta, lakini sio mwanasiasa ambaye ni mkongwe sana. Siamini kama fikra zake zimekomaa sana. Tuone labda atatuonyesha ataifanyia nini Kenya, kwa sababu Kennedy anasema kwamba usilalamike Marekani imekufanyia nini, ila wewe jaribu kufikiria na kuwaza wewe umefanyia nini Marekani.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo maneno hayo arudi akarudia tena Julius Kambarage Nyerere ya kwamba usilalamike ya kwamba eti wewe serikali imekufanyia nini, ila tukuulize wewe umefanyia nini serikali yako. Sasa Kenya hawataki, Wakenya wanataka kujua, je, utaifanyia nini Kenya?
Sawa.
Utaifanyia nini Kenya? Tumekupa nafasi, utaifanyia nini Kenya? Na asipokuwa makini, huenda mchaguzi unaofuata anaweza asirudi.
Sawa.
Na kama nilivyosema mara ya kwanza pia kuhusu Joe Biden, nilisema kwamba Joe Biden anaweza asirudi mwaka 2000, niliandika makala 2018, 2020, na mpaka sasa hivi dalili inaonyesha kwamba huenda asirudi 2024.
Ndio.
Sasa huyu naye huyu William Ruto asipokuwa makini, huyu ni mgeni kwa siasa za Kenya, asipokuwa makini huenda hata hii miaka yake ni ngapi, hii miaka yake minne hii mitano, huenda asimalize. Lakini Odinga ni mtu ambaye anazifahamu za Kenya muda mrefu, alikuwa anajua aguse wapi, alikuwa ni mtu ambaye amezoeleka kwa muda mrefu, anajua shida za wananchi wa chini, anajua. Na Odinga angesema Odinga kama Odinga huenda angeshinda. Na sijui ni kwa nini, kwa sababu kipindi hiki cha Uhuru Kenyatta ambao maisha yamekuwa magumu, vijana wengi wamepoteza kazi, hali ni mbaya nchini Kenya. Ndio maana wewe huenda vijana bora wamchague nani? Bora wamchague William Ruto.
Yeah.
Lakini nahisi nilikuwa nayaona mafanikio makubwa, maendeleo makubwa nikimwangalia Raila Odinga. Huyo ni mzee ambaye kwa busara zake yeye angeendesha Kenya vizuri. Ni mzee ambaye ni mkongwe, ana busara zake, na kama kweli alikuwa angefuata, kama Raila Odinga alikuwa angefuata misingi na mitazamo ya John Pombe Joseph Magufuli, wanasema Waswahili, Mungu amrehemu kwa aliko, basi Kenya ingekuwa ni Kenya ambayo ni mpya.
Yeah.
Kenya ni nchi ambayo hivi ninavyoongea ni nchi ambayo inaongoza kwa kudaiwa pesa nyingi Afrika Mashariki, madeni, ina deni kubwa mno Kenya, mpaka imefika hatua juzi kati hapa kidogo washindwa kulipa deni.
Ndio.
Mataifa ni nchi ambayo imekopa sana pesa nyingi kutoka Marekani, kutoka kimataifa. Kwa Afrika Mashariki, Kenya ni nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na kukopa pesa nyingi kutoka China, nchi ambayo Ethiopia. Kwa ni nchi ambayo inadaiwa sana na madeni mengi mno. Kwa simuoni Ruto. Simuoni Ruto kama ataifikisha Kenya pale inapotaka, simuoni kabisa. Kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba anafikia nchi ambayo ina mzigo mkubwa, ipo katika shimo la madeni na umaskini mkubwa. Ndani na kwamba imeendelea, lakini pesa za Kenya zipo katika mikono ya watu wachache, wafanyabiashara. Kwa ilimhitaji kiongozi ambaye mwenye maamuzi magumu kama Magufuli, kama Raila Odinga, ambaye angechukua maamuzi magumu ya kuifanya Kenya ifike hatua iwe na uwezo wa kujitegemea zaidi na kupunguza gharama ambazo hazina maana ili kuwapunguzia wananchi mzigo.
Ndio.
Kwa hivyo wananchi wa Kenya wana mzigo mkubwa mno.
Ndio.
Mzigo mkubwa wa madeni. Utakumbuka kwenye pesa za COVID Kenya amekopa sana. Itakumbuka Kenya hii ilisimama katika miaka miwili ipo kimya kisa COVID-19. Itakumbuka juzi hapa kidogo Kenya washindwe kukopeshwa pesa kwa sababu walikuwa wanakopa pesa nyingi mno. Kenya hii ndio iliyojaa rushwa. Kenya hii ndio Kenya ambayo haina chakula. Kenya hii ndio Kenya ambayo kila siku vurugu, usalama ni mdogo. Kenya hii ndio Kenya ambayo vurugu kila miaka. Kwa hiyo inahitaji rais ambaye ana upeo mkubwa na busara nyingi na mwenye maamuzi magumu kwa ajili ya kuokoa Kenya. Kwa hiyo simuoni sana Ruto hapo. Simuoni Ruto ni mtu ambaye ni mbepari zaidi. Ni mbepari zaidi, mfanya biashara zaidi.
Capitalist.
Hana tofauti sana na Uhuru Kenyatta. Kwa miaka ya nyuma Uhuru Kenyatta amefanya vizuri sana miaka 5 ya mwisho. Kafanya vizuri sana Uhuru Kenyatta, lakini changamoto kubwa za Kenya hawajazimaliza.
Ndio.
Kuna mgogoro wa Mombasa kule ambao wanataka kujitenga muda mrefu. Kule kanda kaskazini kuna jangwa, kuna njaa, atafanyeje? Kanda kaskazini kule asilimia kubwa ya Kenya ni jangwa, atafanyeje? Je, atakuwa kama Gaddafi? Hawezi kuwa kama Gaddafi. Na kufanya kuchukua maamuzi magumu kama Nyerere hawezi. Kenya ndio nchi ambayo inaongoza kwa kupewa misaada na wazungu wana Afrika. Lakini pia ndio nchi ambayo inapewa misaada mingi, lakini wanarushwa ni wengi. Kwa hiyo simuoni sana Ruto hapo, simuoni bado mapema sana, lakini ni nzuri, lakini simuoni kama ni kiongozi mwenye maamuzi magumu, simuoni kabisa. Kwa sababu ni maana ya kwanza atakuwa ni kiongozi mwenye kusitasita, muoga. Asiye na maamuzi magumu atakuwa ni muoga, mwenye kusitasita. Lakini Kenya pale ilipo inahitaji kiongozi ambaye ni kiongozi mwenye roho ngumu, kiongozi mzalendo haswa. Kwa sababu kumbuka, Kenya ipo katika mikono ya mabepari. Kenya ipo katika mikono ya wazungu. Maeneo mengi nchini Kenya kule Kikuyu yako chini ya wazungu, makampuni mengi ni wazungu, migodi iko chini ya wazungu, uchumi wa Kenya upo chini ya wazungu. Sasa je, yuko tayari kupambana na wazungu? Na Kenya ndio nchi ambaye kama kibaraka, kama nchi ambayo inaaminika na Umoja wa Mataifa, ofisi nyingi ndogo ndogo ziko nchini Kenya. Sasa je, ataweza kuchukua maamuzi magumu? Katika mikakati yake, katika sera zake, sijaona maamuzi magumu mimi ya William Ruto. Nimeona ni maamuzi ya kawaida sana. Sasa ili kuleta maamuzi magumu inabidi watu wengi waumie, na kama anachukua hatua ngumu, maana ni kwamba huenda muda si mrefu, kwa sababu Kenya, kwa sababu Odinga ni kiongozi wa watu. Odinga ni kiongozi wa wanyonge, amekuwa muda mrefu akipigana wanyonge. Lakini William Ruto sio kiongozi wa wanyonge, ni kiongozi ambaye lazima atawajali watu ambao wako juu zaidi, ambao wameweka madarakani. Kwa kipindi hiki ni kipindi cha Odinga kurudisha shukrani kwa wenzake wote ambao wameweka madarakani. Lakini hilo bunge ataliendeshaje? Bunge lieleweki, ataongozaje bunge? Kwa hiyo bado changamoto ni nyingi, changamoto ni kubwa, lakini nisipuuze sana uwezo wake. Mimi ndio nilimtabiria kwamba atashinda na ameshinda, ila katika swala zima la uongozi bado sijamuona kama ni mtu ambaye ana mawazo chanya. Sijamuona hapo. Kwa sababu wanasema dalili ya mvua ni mawingu, ningemuona mapema sana. Sera zake hazijavuma sana kwa sababu ya ugumu wa maisha ya watu wa Kenya, umeona wampe Odinga. Yaani pia siasa za Kenya ni siasa chafu. Chafu mno. Usiwaaminiki sana viongozi wa Kenya wanapoingia madarakani. Hawaingii madarakani kwa njia inayotakiwa. Oh, Kenya ni mfano wa kuigwa wa Tanzania hao. Kenya tuige wa Kenya, unaiga nini Kenya?
Oh, tuige Kenya, tume huru. Unaiga nini pale Kenya?
Kwenye masuala ya kisiasa.
Unaenda kumuiga nani pale Kenya? Unaiga kitu gani ambacho kitakusaidia wewe kama Mtanzania? Kipi?
Si nini? Si katiba mpya wewe nani?
Katiba mpya ipi? Katiba mpya mwaka 2010, katiba copy and paste ya Marekani. Katiba ya Kenya ni copy and paste ya Marekani. Umepestia pale, kuna katiba pale.
Na wao pia nakumbuka hao wanaharakati hao wa Kenya hao walidai kuwa ili rushwa iishe Kenya lazima tuwe na katiba mpya, na katiba mpya wameipata, rushwa ni mtindo kama karambwanda unasemaga.
Sasa katiba hii Mwakilembe bwana, mimi naomba kwa sababu tumeongea sana, tuongee wakati mwingine.
Mimi ninakushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Ninakushukuru sana sana, nina imani wana IBM na wana MBM basi ili watakuwa wamelipata vizuri na wamelielewa vizuri.
Ndio.
Kwa kweli sisi nia yetu ni uchambuzi zaidi, kuleta uchambuzi.
Ndio. Ndio.
Hatuko hatuangalii au hatuegemei upande mmoja. Mfano hata tumekuwa tukileta makala nyingi nyingi hapa zinazohusiana na vita vya Urusi na Ukraine.
Ndio.
Umeona kama juzi hapa tumesema nani kule Crimea, Mrusi ameonja joto la jiwe kwa ile mitambo ya HIMARS.
Ndio.
Sasa tungekuwa tuko upande mmoja, tusingetoa hizo nini, tusingechambua huo uchambuzi. Umechambua hapo vizuri sana kuhusiana na namna ambavyo Mrusi ameonja joto la jiwe kwa zile silaha ambazo Marekani amempelekea pale Ukraine kwenye nani, kwenye hayo maeneo ya Crimea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hatuko hapa kwa ajili ya ushabiki, no, tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha watu waweze kujua ulimwengu unaenda namna gani, siasa za ulimwengu watu wanaenda namna gani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi ninakushukuru sana sana ndugu yangu Mwandagasia,
Ndio. Asante sana Isa Mwakilembe.
asante sana.
Haya.